Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi anakuambia Diva the Boss pamoja na Zuchu. Diva the Boss pamoja na Zuchu ni mtu na pacha wake waliozaliwa kutoka kwenye yai moja. Ni mtu na pacha wake waliozaliwa kutoka kwenye yai moja. Kwa wale ambao wamesoma biology vizuri kwenye mambo ya kwenye mambo ya reproduction, kwenye kuzaliana pale, kuzaa mapacha, nadhani watakuwa wananielewa zaidi. Kuna watu ambao wanazaliwa kutoka kwenye mfuko mmoja na kuna watu ambao wanazaliwa kutoka kwenye mifuko tofauti. Kila mmoja anakuwa ni matwin, lakini walikuwa katika mifuko tofauti, na matwini ambao wako kwenye mfuko mmoja. Kwa hiyo Zuchu na wale ambao wanakuwa kwenye mifuko tofauti ndo wale mapacha wasiofanana. Mapacha ambao wanakuwa katika mfuko mmoja ni mapacha wanaofanana. Kwa hiyo Zuchu na Diva the Boss, Mange Kimambi anakuambia ni mapacha wanaotoka kwenye mfuko mmoja, maana yake ni watu wanaofanana kitabia. Unaona bwana, hasa katika swala zima la mahusiano. Unaona bwana kwamba hawa watu jamani ni ving'ang'anizi mpaka king'ang'anizi tena. Ni ving'ang'anizi mpaka ving'ang'anizi tena. Zuchu kila siku anapigwa matukio na Diamond Platnumz, lakini anavumilia. Diva the Boss kila siku anapigwa matukio na Sheikh Abdulrazak Salum, lakini anavumilia. Unaona bwana, kwa hiyo ni ving'ang'anizi, wanang'ang'ania kweli kweli katika mahusiano, hawajui swala zima la kuacha mume. Kwao hiyo ni marufuku na ni nuksi kubwa kuacha mwanaume. Kwa hiyo hapa bwana ni kwamba Mange Kimambi ameleta taarifa kuhusiana na Diva the Boss, na Diva the Boss bwana aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba single lady where the party at. Unaona bwana kwamba single lady where the party at. Inaonekana kulikuwa na vitu vinaendelea, lakini ndo hapo Mange Kimambi kakomea. Na hapa kuna huyu hapa amekuja na anaitwa Athumani Adinani, amekuja na kumwambia mke wa shehe upo, akamwekea emoji ya love. Diva the Boss akaja akamwambia huyu Athumani kwamba sina mume, mie siye mke wa mtu as well. Sina mume, mie sio mke wa mtu as well, na usinitajie tena huyo mtu, asante. Unaona bwana, so huyo ni Diva the Boss anamwambia shabiki yake kwamba usinitajie tena huyo mtu, asante. Huyo akaja akamwambia kwamba Mange Kimambi sasa baada ya kuona hivyo Mange Kimambi akaja akasema kwamba shoga yangu kapigwa tena na kitu kizito, ila Diva the Boss jamani, hapo mpeni wiki tu atarudi tena kwa mganga wake. Tatizo Diva the Boss anadhani anaweza kubadilisha tabia ya mwanaume. Hawezi kubadili, huwezi kubadili tabia ya mtu ukubwani. Alafu kibaya zaidi, mwenyewe anaamini huyo mganga anampenda. Mganga yuko zake na mke wake Fatuma Muzo. Fatuma Muzo mpaka Kahama, Arusha, kahamia Dar es Salaam ili aishi na mume wake. Ila Diva the Boss bado anajidanganya mganga hajaoa. Ile nyumba ya Mbweni tulio wafumaga siku zile wamehama, wamepangwa kwingine tena. Unaona bwana. So hapa akaja akasema kuna Diva kuna Zuchu, hawa wawili jamani ni ving'ang'anizi wa dunia nzima. Huyu akaja akasema umesahau wote wametokea usafini. Huyu akaja akasema koma mpaka umtaje Zuchu, kwa sababu kwamba ni mnisamee jamani, kwa sababu kwamba bora Zuchu hata anatunzwa. Sasa huyu dada wa watu ka. So huyu hapa anasema eti bora Zuchu yeye anatunzwa. Anatunzwa, anapewa pesa, anapewa magari manini, lakini wanaamini Diva the Boss yeye hatunzwi. Pesa anajihudumia mwenyewe, kwamba jamaa ndo anataka pesa za Diva the Boss. Hivyo yani. Huyu akaja akasema pia kwamba we Zuchu usimuweke kwenye hilo kundi, Zuchu yeye anatunzwa, sio huyo mke wa mganga anayemtunza mganga. Alafu pale kwa Diamond Platnumz maokoto yapo. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema nimeshindwa kujizuia jamani, kwa sababu kwamba huwezi kuwa king'ang'anizi kama ung'ang'aniwi. Huyu akaja akasema jamani, mwacheni Zuchu, alichong'ang'ania ni nini? Yakaja akasema ila Zuchu umesema ukiona anang'ang'ania ujue na yeye anang'ang'aniwa. Unaona bwana, by the way hilo ndo lilikuwa jibu la Zuchu.
Kwamba jamani, mkiona mimi nang'ang'ania sehemu basi jua na mimi nang'ang'aniwa. Yakaja akasema pia kwamba kuna vitu havielezeki dada Mange, usione mtu anang'ang'ania, kuna vitu havielezeki. Yakaja akasema ewa, kunywa waini nitakuja kukulipia. Msilaumu watu, ukweli ni kwamba kuna vitu havielezeki. Msione mtu hawezi kumwacha mtu alo, kwa sababu kwamba ni ujinga tu. Wewe unaona kabisa utakiwi, bado upo tu unang'ang'ania mpaka ufe. Yakaja akasema kuna urojo hauachiki. Yakaja akasema kwamba anikwepe kabosing. Yakaja akasema kwamba Diva the Boss anaona fresh tu. Mwacheni jamani mpaka aseme mwenyewe. Yakaja akasema kwamba anarambwa nyayo au anasema hakuna visivyoelezeka, aachie kamba bwana. Kwa sababu kwamba mimi Diva the Boss hawako, Madiva the Boss, Madiva hawako hivi. Huyu ni diva wa mchongo, anasubiri mapigo yafike 10 kama ya wana wa Misri, ndipo aanze safari ya kwenda Kanani. Anasema kwamba sema yeye ataenda bila mwelekeo. Yakaja akasema huyu mwacheni jamani, kifo ndio kitamtenga na mganga. Yakaja akasema pia kwamba yani mganga katulia mpaka apate stroke au kwamba yani mganga katulia mpaka apate stroke au kisukari. Kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi kwa umbea umenishinda, ulichobakiza wewe ni kuanzisha tu University of Umbea, na usiache kunipa kazi hata ya kuwafundisha first year. Akaja akasema kwamba mimi niko upande wa mganga, nisije nikawa upande wa Diva the Boss nikarogwa bure, maana Diva the Boss sio wa kumtetea, anarudi sio muda. Kwa sababu kwamba jamani, natakiwa kuombewa, maana kuolewa na mganga sio bure. Anasema kwamba tunaweza kumlaumu bure, kumbe mwenzetu amewekwa kwenye kichupa. Yakaja akasema kwamba da Mange Kimambi Nifa kaja DM na matusi juu, lakini pia kani block. Yakaja akasema kwamba ila wanawake wa Kitanzania bwana wanapenda ndoa hata kama ni mume, hata kama mume ni majanga.